Kwenye show ya wana Msiri na Wana hii hapa mpaka time ya saa 12 kamili tukiwa na sign out. E bana, karibu sana msikilizaji wetu wa Msiri na Wana hapa Bongo FM, mahali ambapo tunachambua maisha, mafanikio na safari za watu wanaofanya vitu vikubwa kwenye jamii. Leo tuna mgeni wa kipekee sana, msanii wa filamu, mtu ambaye ameweza kujijenga au vipi kupitia uigizaji na pia content creation, jina linalozidi kusikika kila kona, Mboneka maarufu kama Gamba. What's up, what's up bro?
Bana, I'm good.
Kama kawa.
Kama dawa kabisa.
Ni mtu ambaye ameonyesha kukua kisanaa, si kipaji tu, bali ni nidhamu, ubunifu na uthubutu wa kuamua kusimama kwenye ndoto zake. Leo yupo hapa kutufungulia ukurasa wa maisha yake, kuanzia alipoanzia, changamoto alizopitia mpaka mafanikio anayoyaishi sasa. Usiende mbali, hii ni live interview ya kipekee kabisa. Karibu sana Mboneka mwanangu, inakuwaje?
Bana, kama kawa, nashukuru sana.
Kama kawa eh?
Kama dawa.
Nimefurahi sana. Unajua mimi ni mmoja kati ya shabiki yako mkubwa sana, na mimi waga sifichagi, nishakwambia zaidi ya mara mbili, mara tatu, mara nne hivi, au sio bana?
Nashukuru sana. Sawa sawa. Yeah.
Sisubiri mpaka ufe ndio nianze kuambia da, yule jamaa alikuwa anajua sana, au sio bana? Eh?
Shukrani sana.
Mara ngapi kuingia Bongo FM?
Ah, hii napata bahati ya mara ya pili leo kuingia Bongo FM.
Mara ya pili.
Yeah.
Karibu sana hapa nyumbani.
Shukrani sana. Shukrani sana.
Nyenyua mic hivi, nyenyua mic hivi.
Shukrani sana. Shukrani sana.
Yeah, au vipi? Enjoy sana mwanangu.
Yeah. Shukrani sana.
Asubuhi tunawasiliana, nilikuwa na mama la mama, Mama Salma.
Yeah. Sawa sawa.
Aliniambia vitu vingi sana kuhusu wewe mpaka nikashangaa, nikasema hii inakuwaje?
Sawa sawa. Inakuwaje hii?
Mimi nataka kwanza kujua safari yako mwanzo.
Sawa sawa.
Boneka, ulikuwa na ndoto gani kabla ya kuingia kwenye sanaa ya uigizaji na ni tukio gani lilokufanya useme hii ndio njia yangu rasmi?
Mm. Ah, tunasema kwamba tunapoishi tunakuwa tuna ndoto, lakini huwa binadamu tunapanga, alafu Mwenyezi Mungu kuna namna ambayo anakuwa katupangia yeye zaidi ya sisi ambavyo tunavyowaza. Kwa hiyo safari yangu mimi haikuanza rasmi kama msanii. Safari yangu mimi ilianza rasmi kama kijana tu ambaye ni mpambanaji na mtu wa kawaida ambaye nilikuwa niko masomoni. Nakumbuka ilikuwa ni pale chuo cha ualimu Butimba TTC, ndipo ambapo ndoto zangu za mimi kuwa mwigizaji zilizaliwa upya na kuanza kuzipambania rasmi mwaka 2014, ambapo ndoto za kwanza zilikuwa ni uchezaji mpira kila siku wanasema, lakini bahati mbaya isivyokuwa riziki niliwahi kuvunjika mguu na kupata injury mbaya sana 2014.
Okay. Oh, pole sana. Ulikuwa namba ngapi uwanjani?
Yeah. Nilikuwa kipindi hicho nacheza center half namba 5 ya Butimba pale chuo cha ualimu, lakini pia nilikuwa nacheza fullback wa kulia na nilikuwa ndo team captain kwa muda huo kwa pale Butimba.
Au sio? Namba 5, okay sasa. Yeah. Sure.
Kwa hiyo baada ya hizo ndoto kupotea, nakumbuka kuna rafiki yangu mmoja alikuwa anaitwa Vokave Tepwele, ni mtu wa Mbeya ambaye tulikuwa tuko naye pale chuoni. Kwa hiyo akawa ameona kile ambacho kingine ambacho kiko ndani yangu. Kwa hiyo kikaendelea kukuzwa pia na watu wengine kupitia kwenye makundi ya sanaa baadhi ambao nilikuwepo Mwanza, mfano kama kundi linaitwa Rubango, nimekaa kwa muda mrefu kidogo, tulikuwa tunafanya mazoezi Nyegezi Kona pale.
Yeah, sure.
Ya, kwa hiyo ni sehemu ambayo nimelelewa pale chini ya walimu kabisa nguli Simon Kaleko pamoja na rafiki yangu mmoja anaitwa Richard Kafulila. Walikuwa ndo walimu pale.
Kafuri.
Kwa hiyo ilinikuza na ikanifanya kuwa mtu ambaye nikaanza kuona zile ndoto zangu za sanaa kuanzia pale.
Zinakuwa.
Ya, lakini kama unavyojua kwenye kujitafuta pia kunakuwa kuna changamoto nyingi sana, kwa sababu kwa kipindi hicho sanaa inakuwa haijaanza kukulipa.
Sure.
Kwa hiyo lazima uwe una kazi nyingine ambayo inaweza ikakusaidia wewe kuweza kuingiza kipato ukiwa unapambania ndoto zako hizo. Kwa hiyo nikawa nafanya kazi kwenye kampuni fulani la simu, nikabahatika kuweza kuzalisha filamu moja inaitwa Gamba, na jina la Gamba ndo lilizaliwa hapo. Tulikuwa maproducer watatu wa ile kazi, nakumbuka alikuwepo, tulikuwa wanne of course, Halid Amka, Edwin Daudi Kimburu pamoja na Damian Sido pamoja na mimi. Tuliproduce filamu inaitwa Gamba na tukabahatika kuzindua mkoani Mwanza kwenye ukumbi wa sinema. Kwa hiyo safari ya matumaini ikaanzia pale, na bahati nzuri mkuu wa wilaya Ilemela kwa kipindi hicho Lalika alikuwa mgeni rasmi, na nikamleta special appearance pia kaka yangu Salma Ahmed Gabo.
Gabo.
Yes, akawa amedondoka Mwanza kwa kipindi kile. Kwa hiyo safari yangu ikaanza pale kwamba okay, kumbe inawezekana, kumbe inawezekana. Kwa hiyo bahati nzuri nikawa nimekuja Dar es Salaam kufanya kazi sasa kwenye hilo kampuni la simu ambalo nilikuwa nafanya. Kwa hiyo safari yangu pia ikawa imeanza rasmi hapo.
Okay.
Yes, baada ya kukutana na director Majagi,
Majagi mtu mbadi kabisa wewe.
ya mtu mbaya kabisa. Kwa hiyo tulivyokutana naye yule, nadhani Ikatokea vilivyotokea mpaka nikawa nimefika hapa nilipo leo hii na Watanzania wananitizama.
Sure. Okay, sawa.
Yeah.
Umemtaja Gabo hapo.
Yeah. Yeah.
Watu nimekutana na hiyo scenario pia kukuona kwamba ni mrithi wa Gabo.
Okay. Okay.
Tangu industry ya Bongo Movie imeanza, inasemekana wewe sasa ndio star ambaye unayekuja kwa kasi sana, na mpaka inafikia hatua watu wanataka kukufananisha, kuona sasa mpinzani wa Gabo anapatikana.
Mm. Mm. Mm.
Wewe hiyo ushakutana nayo ama?
Mm. Mashabiki hatuwezi kuwakataza namna ambavyo wanaweza wakatushindanisha au kutufananisha na vyovyote.
Sure.
Lakini kwa bahati nzuri au mbaya, mimi nina falsafa za tofauti kidogo. Kwa maana ya kwamba mimi ninachoamini ni kwamba mimi siwezi kuwa mlisi wa mtu, lakini mimi naamini nina kitu changu cha tofauti na cha kipekee ambacho kipo ndani yangu. Kwa hiyo mimi ni tofauti na yoyote na sipendi kufananishwa na mtu yoyote yule mwingine. Ila naamini kwamba Gamba ni Gamba na alichonacho yeye hakuna mtu mwingine ambacho anaweza akawa nacho. Kwa hiyo kwa wao kutufananisha sio mbaya, kwa sababu ndio game ya ushindani na namna tulivyo. Yes, kushindanisha lazima.
Kukushindanisha, maana kuna kufananisha na kushindanisha.
Unapofanya vizuri pia kuna namna ambayo wanaweza kukuona na kukufananisha. Lakini kwangu mimi hiyo mentality haipo, kwa sababu mimi nafanya mimi kama mimi. Mimi nashindana na jana yangu leo na kesho yangu itakuwaje.
Na kesho yako.
Yes.
Sure.
Hiyo ndio competition kubwa nilionayo. Yaani ni vita ya mimi kwa mimi.
Sawa.
Yeah.
Katika kazi yako ya uigizaji na utengenezaji wa maudhui, ni changamoto gani ngumu zaidi umewahi kukutana nayo na uliivukaje bila kukata tamaa?
Yeah. Cha kwanza kwenye kujitafuta kuna kukataliwa. Nikisema kukataliwa ni kwamba watu hawana imani na wewe kwa sababu pengine ndo unaanza. Unajua hata kwenye sekta zingine kuna watu wanakwambia tunataka experience. Sasa unawezaje kupata experience kama hujafanya? Kwa hiyo kukataliwa ni kitu kikubwa sana ambacho kinakatisha tamaa sana. Na unaweza ukakataliwa direct lakini pia ukakataliwa indirect. Kwa maana ipi?
Ndio.
Kwamba kuna muda mtu anakwambia sawa nitakupa nafasi lakini ile nafasi upewi. Na kuna muda mtu mwingine anakwambia kabisa da, hii nafasi sasa tungekupa lakini wewe bado, kwamba hiyo sanaa yako haija. Lakini nadhani kikubwa ambacho kimeweza kunisaidia kuweza kuovercome hizi changamoto zote ni malengo ya muda mrefu ambayo nilijiwekea, kwamba mimi natakiwa kupambana mpaka muda fulani ukifika, natakiwa niwe nimefika sehemu, kwa sababu mimi sikuanza kusubiri kuitwa kwenye kazi ya mtu. Mimi nilianza kufanya short film zangu mwenyewe. Yaani kwamba wewe unapokuja kuniita kwenye kazi yako, at least mimi nina kitu mkononi cha kuweza kukuonyesha kwamba bana, mimi nimefanya hiki kwa udogo kwa nafasi yangu kama producer, kama msanii.
Na kitu mkononi.
Kwa hiyo wewe kupitia kile nilichokifanya utaiona sanaa yangu kuliko kila siku kukuaminisha kwamba naweza na wewe ukafanya majaribio kwenye kazi yako. Yeah. Kwa hiyo kikubwa ni hicho tu, kukataliwa.
Sure.
Sababu zingine na vikwazo vingine ni vipo vidogo vidogo sana ambavyo ni vya kawaida kwenye maisha ya utafutaji.
Sawa.
Yeah.
Asubuhi tulipokuwa tunaongea, nadhani nilikupa feedback nikamwambia bwana wife wangu anakufuatilia sana.
Yeah. Okay.
Unajua wanawake wanapenda sana kufuatilia maigizo.
Yeah.
Anaweza akakaa kwenye TV pale na nini, anafuatilia filamu ya series yenu ile ya Last Born, aniambia bwana huyu Last Born kwenye Kombolela au sio bana?
Mm. Mm. Yeah.
Moja kati ya vitu ambavyo ye mwenyewe vilimstaajabisha na yaani tunaweza kusema kama mshabiki vilimboa kwamba ulishawahi kuchezeshwa kwenye kituo kimoja cha TV au sio bana, ambao wanahusika na mambo ya filamu.
Mm. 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 Mm.
Ulichezeshwa filamu kama tatu, series kama tatu, lakini katika husika tofauti tofauti.
Mm. Yeah.
Sasa hapa mimi nataka kujua, kuna wakati unacheza roles tofauti kabisa na maisha yako halisi, unajiandaa vipi kisaikolojia kuingia kwenye tabia muhusika na kutoka bila kuathirika?
Mm. Mm. Nadhani sifa ya kwanza ya mwigizaji mzuri ni kuweza kumjua character na kuweza kucheza aina mbalimbali za husika. Hiyo ni sifa ya kwanza ya mwigizaji mzuri. Kwa hiyo maandalizi yangu makubwa mimi yapo kwenye kusoma mswada na kumsoma muhusika.
Okay.
Yaani once ninapopewa script, cha kwanza natakiwa nimjue yule mtu ni nani, kwa sababu watu wengi sana tunafeli kwenye kuzicheza hizi character kwa sababu tunataka kuishi kwenye maisha yetu ya kila siku kwenye kila character tunazopewa.
Sure.
Lakini ndio maana unakuta kwenye character leo nitaitwa Hamadi, pale nitaitwa Maembe, labda hapa nitaitwa Dr. Jabil. Kwa hiyo hawa watu wote watatu wanatakiwa ni wacheze tofauti wakiwa wanatokea kwangu. Kwa hiyo cha kwanza ni kuwa makini sana na kile ambacho amekiandika mwandishi. Lakini pia kikubwa ambacho mimi kinanisaidia ni kufuata maelekezo ya waongozaji. Unajua sisi hatujioni tunapokuwa set. Kwa hiyo lazima uwe na sikio la kusikiliza sana.
Wanasema uongee kidogo alafu usikilize sana. Kwa hiyo huwa inakuwa ni msaada mkubwa sana kwangu kuweza kuperform hizi character tofauti tofauti katika performance ya hali ya juu. Yeah.
Sawa. Unaonaje mwelekeo wa tasnia ya filamu na content creation Tanzania kwa sasa? Ni kitu gani kinatakiwa kubadilika ili wasanii waweze kufika level za kimataifa?
Cha kwanza tunachotakiwa kukifanya ni kubadilisha mindset zetu.
Okay.
Unajua Msiri, tatizo tulilonalo Tanzania ni kwamba watu wengi sana tunafanya comparison. Hiki kitu huwa nakizungumza kila siku. Comparison kwa maana gani? Ni kwamba tunawatizama wenzetu alafu tunataka kujifananisha nao. Hiyo ni shida kubwa sana ambayo tunayo sisi, kuanzia kwa wasanii pengine na kwa watu wengine. Mimi ambacho naweza nikatoa ushauri ni kwamba tujaribu kuangalia sehemu tulipotoka, hapa tulipo na wapi tunapoenda. Kwa hiyo tukazie kwenye hadithi zetu.
Sure.
Tusifate mkumbo wa kufanya hadithi ambazo haziwezi kwenda kumshtua mtu mwingine kwa sababu tunaenda kucheza maisha ya watu wengine ambayo sisi sio utamaduni wetu. Kwa mimi nahisi tukicheza kwenye kaduara ketu tukaamua kutengeneza hadithi zetu, zinaweza zikatusaidia kuweza kuwashtua wazungu na kuweza kukompiti kwenye soko lingine la kimataifa na kusogea zaidi, kwa sababu tutakuwa tunauelezea utamaduni wetu kuliko kufanya utamaduni wa mtu mwingine.
For real. Kimataifa.
Yeah.
Sawa.
Yeah.
Ukiangalia mbele ungependa watu wakukumbuke kama nani kwenye sanaa Tanzania, na ni project gani kubwa bado unaota kuifanya?
Ndoto zina gharama. Sio vibaya kusema yes, kuziishi kwenye ndoto zetu, lakini hilo la kazi na project kubwa na nini natamani kukifanya, naomba niliache, naomba ni hilo niliache pending.
Kuishi. Na watu wa kwa watu.
Lakini swala la kwamba watu wanitizameje, natamani kuacha alama kwenye taifa, natamani kuacha legacy ambayo itaishi kizazi na kizazi. Yaani watu ambao watajifunza kupitia mimi. Kuna vijana wengi ambao watazaliwa au ambao wapo kwa sasa waweze kuniona kama kioo cha jamii, kwamba yes, tukimtazama Gamba kuna kitu fulani tunakipata, aliacha alama kwenye nchi yetu kupitia sanaa yake ya uigizaji.
Sure. Sure. Sawa sawa.
Unajua tatizo kubwa tulilonalo kwenye hizi content creation wengi ndio hayo niliyotoka kusema. Tunapaswa sana kuhakikisha tunalinda tamaduni za nchi yetu, kwa maana ya kwamba tufanye vitu vyote, lakini tuhakikishe tunalinda na kuheshimu utamaduni wa nchi yetu ili kuweza kutoipotosha jamii, kwa sababu sisi wasanii tuna nafasi kubwa sana ya kuweza kuelimisha au kuipotosha jamii.
Sure. Sawa.
Kwa hiyo tukistiki hapa kwenye kuelimisha tukaachana na kupotosha, itakuwa ni njia mojawapo sahihi ambayo mimi ndo nimejikita huko kuweza kusaidia kuweza kukumbukwa.
Mimi nataka unitajie wasanii watano wa maigizo, filamu ambao unawakubali na ni kwa nini?
Yeah. Cha kwanza okay. Mimi always huwa nasema Asal Mohamed Gabo ni mtu ambaye mimi namkubali na nimemtizama kwa muda mrefu.
Kwa nini? Kwa nini?
Lakini kwa nini? Ni kwa sababu aina ya uigizaji na uwasilishaji wa kile ambacho anakifanya kinanivutia mimi. Na naona kwamba okay, kuna namna ambayo nikiiba vitu viwili vitatu kutoka kwake nikachanganya na kile nilicho nacho mimi, kuna asilimia kubwa za kufanya zaidi ya kile ambacho yeye anakifanya katika namna njema. Lakini pia wapo vijana wenzangu ambao wanafanya vizuri always. Kuna Isalito, lakini pia kuna Sada Mnawanda, ni watu ambao wanafanya vizuri. Kwa hiyo once kijana mwenzako anapofanya vizuri, sio dhambi.
Sure.
Yes, kujifunza kutoka kwake, yani sio dhambi kabisa. Kwa sababu unapojifunza kutoka kwake ina maana wewe utaongeza kitu. Yeah, lakini kuna watoto wa kike pia ambao wanafanya vizuri. Yupo Angelika ambaye anacheza kama Chioma kwa sasa, lakini yupo Mariam Ismaili ambaye anafanya vizuri sana. Kwa hiyo ni baadhi ya waigizaji ambao mimi nikiwatizama naona kwamba tuna sehemu tunaweza tukapambana na sisi tukatunisha misuli hata kupambana na nchi za wenzetu.
Sawa.
Yeah.
Umetoka Mwanza, umekuja Dar es Salaam na tumepiga story of Mike, ukaniambia ulikuja kwa ajili ya kufanya kazi.
Yeah. Yes.
Sanaa ulikuwa unaifanya lakini sio kitu ambacho kilikuleta Dar es Salaam. Na tumeona watu wengi wanaamini kwamba ukija Dar es Salaam ndio soko ambalo linaweza likapokea kuanzia muziki, waigizaji, tofauti na huko ulipotoka. Hii imekaaje? Ni lazima ukija Dar es Salaam ndio unatoka kisanaa?
Inaweza ikawa imekaa kwenye 70% kwa 30, kwa maana ya kwamba kuna kipaji alafu kuna bahati pia.
Yeah, sure.
Lakini kwa nini Dar es Salaam? Kwa sababu Dar es Salaam ndio sehemu ambayo Tuseme ni kitovu cha vitu vingi kama ulivyovitaja kwamba mziki, lakini uigizaji na vitu vingi sana. Kwa sababu ukiangalia hata television kubwa, station kubwa, yani kila kitu kipo Dar es Salaam.
Ziko Dar es Salaam. Dar es Salaam.
Kwa hiyo ni rahisi wewe kuweza kushabihiana na kile ambacho unakifanya. Kwa hiyo kwangu ilikuwa ni bahati tu ambayo Mwenyezi Mungu pengine aliandika hivyo. Kwa sababu mimi sikuja kufanya sanaa, mimi nilikuja kufanya kazi. Lakini ikatokea bahati ambayo nikakutana na watu sahihi ambao wakanisaidia kukimbilia hizi ndoto zangu.
Okay.
Yes. Kwa hiyo Dar es Salaam ni kitovu, lakini pia haina maana kwamba walioko mkoani hawawezi kufanikiwa.
Hawajui.
Sio tu kutokujua, yani kwamba hawawezi kufanikiwa. Kuna watu wengine wamefanikiwa wakiwa wako mikoani huko huko. Kwa mfano Blaza K.
Mfano kama
Blaza K ni mtu ambaye katoboa akiwa yuko Mwanza na yuko zake Mwanza, hana habari na daa, hana habari na nini, anakuja anafanya kazi anarudi.
yuko
Kwa hiyo unagundua kwamba unaweza ukafanikiwa popote, lakini inategemea na wewe ulipoandikiwa.
anaondoka zake. Sawa.
Lakini ndio maana nikasema 70 kwa 30, kwa maana ya kwamba asilimia hizi 70 tunaipa Dar es Salaam kwa sababu ni kitovu na ina vitu vingi ambavyo vinafikika kwa haraka kuweza kukusaidia kutimiza ndoto zako.
Unamzungumziaje Nanga?
Sasa naweza nikamzungumzia kwenye engo nyingi kidogo.
Yeah.
Yes, tukirudi kama kwenye engo ya maisha ni ndugu. Yes, ambaye anapambana kuhakikisha kwamba ndoto pia za watu wengine zinatimia ukiachilia mbali ndoto zake. Lakini pia ukirudi kwenye kazi na sanaa ambayo anaifanya, Nanga ni mtu noma sana. Mimi naweza nikasema ni comedian ambaye ni mbaya sana. Yaani nikisema mbaya, si unajua sisi Waswahili huwa tunasema kwamba paka kitu kukifanya kiwe kizuri ni lazima utamke maneno kwamba kibaya.
Yeah, sure.
Ni mbaya sana. Yaani ni mtu ambaye ana ndoto, anazipambania ndoto zake, lakini na hatua zake zinaonekana.
Watu wengi nadhani kama siko sawa utanisahihisha.
Hamna shida.
Watu wengi tumekufahamu na mimi nikiwa mmoja wapo kupitia kwa Nanga, vile vitu ambavyo ulikuwa unavifanya.
Yeah. Yes. Yeah.
Mimi nataka kujua sababu ya nyinyi kukutana, yani ilikuwaje kwaje mpaka mkaamua kufanya kazi pamoja na uliwezaje kuswitch kutoka kwenye comedy kuja kwenye serious sasa film?
Yeah. Yeah. Okay.
Yeah.
Nikurekebishe kidogo. Mimi nimeanza, yes, usijali, usijali.
Ndio maana nikasema utanirekebisha.
Inawezekana wewe ukawa pia ni miongoni mwa kundi la watu wachache ambao wamenifahamu kupitia hizo content, kwa sababu sio kila sehemu naenda watu watanitambua kama mwigizaji serious.
Yeah.
Watu wengi pia wananitambua kama mtu ambaye nafanya duo na Nanga kwa nafasi ya kipekee ambayo wameniona.
Yeah, sure. Mtu wa comedy. Yeah, sure.
Nanga mimi ni shabiki yake tokea tukiwa bado hatujakutana. Lakini pia Nanga ni mtu ambaye alikuwa ananifahamu kabla mimi sijamfahamu. Kwa sababu Nanga ni miongoni mwa watu ambao waliwahi kunipendekeza kwenye kazi moja, inaitwa Sozi, ni ya Juma Sada kama muigizaji, ambapo mimi nilikuwa sijui kitu chochote. Kwa hiyo nimekuja kujua baada ya kukaa pamoja sasa na kupiga story na kukutana. Kwa hiyo unagundua kwamba kulikuwa kuna kitu kipo katikati yetu, lakini tulikuwa tuko mbali. Kwa hiyo mimi namfahamu toka enzi hizo za Serious Funny na klipu zake zile za kwenda kumsaidia dada kutengeneza umeme huku hajui, unaona? Nilikuwa ni yes, tafuta fundi, akamwambia dada tafuta fundi.
Tafuta fundi.
Kwa hiyo mimi nilikuwa shabiki yake. Kwa hiyo kilichotufanya tukakutana, kulikuwa kuna video moja ya Dulla Makabila ya ambayo ilikuwa inafanyika.
Yeah, sure.
Of course tulikuwa tumeenda pale kama cast kwa ajili ya kusupport kile anachokifanya Dulla Makabila. Kwa hiyo tukakutana. Kwa siku ya kwanza nakutana na Nanga, tulipiga story nyingi sana. Na ndio ilikuwa siku ya kwanza kubadilishana namba. Kwa hiyo baada ya pale tukawa tuna kazi tunataka kwenda kufanya, kuna sehemu moja panaitwa Masaki, ilikuwa ni filamu.
Okay.
Lakini tulivyofika kule sasa tukiwa tunafanya filamu ndio tukaanza kutengeneza hizi content. Nakumbuka content ya kwanza kabisa ambayo nilitengeneza na Nanga ilikuwa ile content ya nawaaga yeye pamoja na Wakusmata, mimi nikiwa kaka yao, nikawaambia sasa waseme nini wanataka. Kwa hiyo Nanga akaomba yeye shilingi 10,000 tu, alafu mwenzake akaomba mtaji. Na yeye akiamini kwamba ule mtaji hauwezi kupatikana. Kwa hiyo mwenzake akapata mtaji akaomba shilingi 10,000. Kwa hiyo baadaye anataka kurudi sasa kwamba bana na mimi nina wazo hili, nikamwambia hiyo wazo tayari wewe ushaomba cha kwako. Kwa hiyo kuanzia pale tukaona kuna chemistry nzuri ambayo tunaweza tukatengeneza tofauti na zile ambazo watu wamezizoea.
Kuna chemistry sana.
Kwa hiyo safari ya kwanza ilikuwa hapo.
Nice.
Yeah.
Mimi nimependa sana.
Shukrani sana.
Na Nanga ni mnyamwezi fulani hivi anaga noma.
Yeah. Sure.
Alishaanguka, akanyanyuka, sasa hivi ndo gari imewaka.
Yeah. Yeah.
Kajifunza vitu vingi sana sasa hivi.
Yeah.
Kwa hiyo anaelewa nini ambacho anachokifanya.
Yeah.
Mimi bwana ni furahi kwa kuwa na wewe au sio bana, lakini cha mwisho nataka tuzungumzie project zako ambazo nakuona upo Kombolela pale unafanya vizuri.
Okay. Sawa sawa. Sawa sawa.
Unajua ni moja kati ya series ambayo inagusa maisha ya mtaani, yani maisha kama ulivyosema, maisha uhalisia.
Ya watu. Yeah. Yeah.
Unaizungumziaje Kombolela na nafasi ya kuingia pale ilikuwaje kwaje? Labda na mimi naweza, kwani mimi sio mwigizaji sina eh?
Uka Cha kwanza
Tajeni jina langu huko kwa madirector jamani.
utapata nafasi, si wakati tu wa Mwenyezi Mungu.
Au sio?
Mimi ni mtu ambaye cha kwanza namwamini sana Mwenyezi Mungu na nina hofu ya Mungu. Kwa hiyo nadhani ilikuwa tu ni wakati wake umefika wa mimi kuweza kuwa pale, lakini ulikuwa ni msaada pia wa director Majagi kwa sababu kipindi hicho alikuwa ndo director wa Kombolela season 1. Kwa hiyo na mimi nilikuwa niko naye karibu sana. Kwa hiyo inawezekana ilikuwa ni msaada kwa producer wa Kombolela kuweza kuniona na kunipa nafasi, lakini pia tayari kuna kazi zangu baadhi kama nilivyokuambia nilikuwa nimefanya short films ambazo ilikuwa rahisi yeye kuweza kuziona na kujua uwezo wangu. Kwa hiyo ilitokea tu akaniambia kwamba wewe ni Hamadi, na ikapita mwaka mmoja wakafanya demo. Na baadaye kazi ilivyoanza nikaenda kushoot.
Okay.
Kwa hiyo naamini tu ulikuwa ni wakati wa Mwenyezi Mungu kuweza kuwa pale. Kwa hiyo haikuwa ngumu wala haikuwa rahisi. Lakini Kombolela ni moja ya kazi ambazo zimenitambulisha kwa ukubwa.
Sure.
Achilia mbali kazi zingine zote ambazo nimewahi kufanya. Kwa sababu cha kwanza ilikuwa pengine ni kazi ya kwanza mimi kwenda mainstream, kwa maana ya kwamba kwenye television.
Yeah, sure.
Kwa hiyo namna ambavyo mapokeo ya watu walivyonipokea ndio kama unavyosema kwamba gari liliwakia pale pale. Kwa hiyo lilivyowakia pale pale, wanasema cha kwanza huwa ni cha kwanza tu. Yes, yes, inakuwa ngumu sana kuweza kubadilisha na kuweza kulivua hilo jina kwa sasa. Labda pengine paka Mungu atakapojalia nitakavyoendelea kufanya kazi zingine nyingi, inaweza ikaja watu kuona kwamba okay, huyu Hamadi sasa tunaweza tukampa jina hili. Lakini kupitia Kombolela nimeweza pia kupata kazi nyingi ambazo nimefanya mpaka sasa. Yes, na zingine ambazo bado mpaka sasa hivi zinaendelea. Kuna series pia inaitwa Upepo ambayo inarushwa pale DSTV inaendelea kwa sasa.
Sure.
Kwa hiyo watu waendelee kunitizama kama Maembe, niko pale napatikana. Yeah, na pia kuna filamu nyingi tu ambazo zinakuja mwaka 2026 ikiwepo Maisani, nimepita mle kama Musa. Kwa hiyo kuna vitu nimefanya mle, waende wakatizame, waendelee kuenjoy kwa sababu mimi ni mtu ambaye nimechagua kufanya kazi na kuyaacha maneno pembeni kwamba Watanzania wao ndo wataamua sasa kwamba huyu ni mtu wa namna gani.
Yeah.
Yeah, yeah.
Sawa. Uliposhinda tuzo ulienda moja kwa moja kwa kaka yetu Saidi Mtanda. Au sio bana? Hem, tumzungumzie kidogo na ulimpelekea tuzo gani zile? Mwanangu. Shout out pia kwa mkuu wa mkoa wa Mwanza.
Hilo halipingiki bana.
Saidi Mtanda, my brother kabisa, huyo hana noma kabisa.
Saidi Mtanda, Saidi Mtanda bana, mimi na
Unajua mimi nilipoenda Mwanza akanikabidhi kabisa bwana bendera hii, kaongee na vijana.
bana kaongea na vijana bana. Mwenyezi Mungu kwa sisi, mimi ninachokiomba kwa sasa, hatuwezi kujua protocol na vitu vingine, lakini mimi namuomba Mwenyezi Mungu sana Saidi Mtanda baba yetu aendelee kubaki kuwa mkuu wa mkoa wa Mwanza kwa sababu ya namna ambavyo anatusaidia sisi vijana ambao tunatoka mkoani Mwanza na kusaidia mkoa wa Mwanza kwa ujumla kuweza kusogea hasa kwenye nyanja za michezo na sanaa na za kijamii.
Definitely. Sure.
Kwa hiyo mimi nilipopata tuzo, nilipata tuzo ya kwanza mwaka 2024. Kwa hiyo nilipata bahati ya kurudi nyumbani, lakini ile tuzo nilipeleka kwa wazazi kwanza moja kwa moja. Kwamba bana baba mama, nyinyi mlikuwa mnaona kama napoteza muda wazazi wangu, inawezekana mlikuwa bado mna hofu.
Bwana, kazi niliyoenda kuifanya Dar es Salaam muda.
Sasa haya ni matunda ya hiki ninachokifanya. Kwa hiyo ilipofika mwaka 2025 nilibahatika kupata tuzo zingine tatu. Kwa hiyo nikaona sasa hapana, mimi hebu huu mkoa wangu wa Mwanza ndo ulionilea.
Noma sana. Hii hata
Kwa hiyo nikaenda moja kwa moja kwa msaada wa brother wangu anaitwa Moses, ni msemaji wa Pamba. Japokuwa mkuu wa mkoa alikuwa ananifahamu, lakini Moses alinisaidia kwa kiasi kikubwa kwamba bana, protocol ziko hivi hapa, tunafanya hivi, tunafanya hivi tuweze kumfikia mkuu.
Kumfikia mheshimiwa.
Kwa hiyo mkuu alipopigiwa simu moja tu akasema bana, kijana wangu namjua, hebu aje.
Aje.
Kwa hiyo ni baba, ni mlezi, lakini pia niendelee kumuomba aendelee kutusaidia sisi vijana wake kwa sababu safari ndio kwanza inaanza.
Ina yeah, sure.
Kwa hiyo ni mtu ambaye kwangu mimi sijui nisemeje, ila ni mtu muhimu sana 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 sana, yeah, kwa kutupa yeye Mtanda, na tunazidi kumuombea kwamba rais asije akamtoa Mtanda Mwanza.
Anasupport sana vijana, anasupport sana vijana, na tumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu kwa kutupa Saidi Mtanda, sio bana?
Hilo ni ombi langu kubwa sana.
Sasa akifanya vizuri si lazima vitu vipande.
Hapana, muache kwanza ili autetee mkoa wa Mwanza kwanza. Yeah.
Ni noma sana. Mimi namkubali sana Mheshimiwa Saidi Mtanda na management yake nzima, naweza nikasema hivyo kwa sababu ni mtu ambaye kwanza anasupport sana vijana, amewekeza nguvu kubwa sana kwa vijana.
Yeah. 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 Yeah.
Na hata mimi pia nina ushuhuda wake nilivyoenda Mwanza nikamwambia bwana mheshimiwa, mimi nataka nikapande kwenye ile rock nani Bismarck Rock ile pale.
Rock Beach, Bismarck Rock. Yeah.
Akasema sasa nakupa na bendera hii unatakiwa ukafanye kitu.
Nenda
Nikasema hii kitu kikubwa sana.
sana sana.
Au vipi? Kwa hiyo mimi ni namshukuru sana na Mwanza.
Sawa sawa.
Of course Mwanza ni my second home, I think nilikwambia soma Nyakabungo pale, ama pale kaenda kwa Madamu Opio.
Yeah. Sawa sawa. Sawa sawa.
Au vipi bwana?
Kama kawaida.
Yeah, na vitu vingine kama hivyo. Mimi nikushukuru sana kwa kuja.
Shukrani sana.
Labda chochote ambacho natamani kuambia sasa mashabiki zako, na namna ambavyo kuna mtu yuko mkoani, kuna mtu yuko anasikiza Bongo FM Msiri na Wana sasa hivi, ana ndoto ya kuwa mwigizaji. Kupitia wewe anaweza akafanikiwaje kufikia ndoto zake? Unaweza ukamshikaje mkono? Watu wanaweza kukuonaje? Una deal, kuna mtu anataka kufanya matangazo na wewe, kuna mtu anataka kufanya kazi na wewe, anakufikiaje fikiaje baba? Twende.
Cha kwanza na niende moja kwa moja kwa vijana wenzangu ambao wana ndoto pengine za kuja kuwa kama mimi na zaidi ya mimi. Natamani vijana tujue tunataka nini. Hichi ni kitu kikubwa sana. Vijana wengi hatujui tunataka nini.
Sure.
Yes, tukishajua tunataka nini, tumshirikishe Mwenyezi Mungu kwenye kila kitu ambacho tunakifanya. Alafu tuongeze bidii kwenye hicho ambacho tunakifanya. Naamini itakuwa rahisi wao kuweza kufika hapa mimi nilipo na pengine kuzidi zaidi.
Okay.
Lakini kwa watu ambao pengine wanataka kufanya deals na mimi, napatikana Instagram kama Official Boneka. Yes, na pale mimi ni mwepesi sana wa kujibu. Ndio yani kwangu mimi pale ndio kama portfolio yangu.
Yeah. Hiyo mimi na ushuhuda nayo kabisa.
Yes, yani ya, kwa sababu unaona namna ambavyo ulini DM na nilikuwa ni muda mfupi na siangalii nani ambaye ameni DM kwa sababu mimi sijui mtu ana.
Yeah, sure. Yeah. Yeah, sure.
Kwa hiyo maongezi yako ndio yanaweza yakatufanya tukaendelea kuzungumza au yakaishia pale.
Yakatuendelea au tukaishia pale. For real.
Kwa hiyo Instagram napatikana kama Official Boneka.
Boneka. Hiyo Boneka imetokanaje na wakati unaitwa John Elisha?
Yes. Boneka ni jina la kimila kidogo.
Na ni la kwako kabisa kabisa.
Hili ni la kwangu kabisa Boneka, na nilipewa na babu yangu kiza baba.
Sawa sawa.
Yes, hii ni mikoba ambayo nimekabidhiwa.
Umebeba.
Yes. Kwa hiyo hili jina ni fupi ila linamaanisha Bonekaga, maana yake ni karibu chakula. Mimi nimezaliwa Aprili 12 ambayo kipindi kilikuwa ni kile cha mavuno kile Usukumani.
Na Cha. Na kwa sababu umeshasema hivyo nilikuwa nataka nikuage, lakini neno la mwisho pia kabla hujamalizia, tunaenda kwenye Mei Mosi, au sio bana?
Yeah. Yeah. Yeah.
Sikukuu ya wafanyakazi.
Yeah.
Lakini nawe pia unafanya kazi na upo kazini, au sio bana?
Yeah, niko kazini kwangu. Yeah. Yeah.
Lakini tumekuja kuona kwamba watu wengi ambao tunafanya kazi za kujiajiri hatupo katika sekta za kutusaidia baada ya kustaafu, au vipi?
Rasmi.
Let's say kama NSSF hivi, kujiandikisha kule na vitu vingine kama hivyo. Wewe umejiandaaje baada ya mapambano miaka 30, 40, 50 mpaka sasa nimestaafu, mafao yako umeshajipanga namna ya ku
Unajua kwa sasa hivi dunia kidogo ilipo, mambo yamekuwa kidogo yamerahisishwa. Kwa sasa hivi kuna vitu vingi, achilia mbali hizo ulizozitaja sekta ambazo zinaweza kutusaidia kutuwekea mafao, lakini wewe binafsi unaweza kujiandaa na kujiwekea akiba, kwa maana ya kwamba kuna fixed account ambazo zipo ambazo zinaweza kutusaidia, na unaweza ukaweka kwa miaka wewe unayotaka, hata miaka 30, 40 mbele, kwamba hii pesa mimi siigusi na siitoi hata nije nafanyaje.
Sure.
Kwa hiyo mimi binafsi ni mtu ambaye ni muumini wa kujiwekea akiba mimi mwenyewe.
Okay.
Mimi sio muumini sana wa kuamini sehemu nyingine. Mimi naamini katika kujiwekea akiba mimi mwenyewe kupitia hizo platform nyingi ambazo tunazo za kibenki.
Akiba wewe mwenyewe. Safi, safi sana. Basi haina noma.
Yeah.
Mimi nikushukuru sana mwanangu.
Shukrani sana brother, na niseme tu asante kwa Bongo FM kwa sababu hii imekuwa ni bless up kwangu.
Yeah man.
Yani ni kitu kikubwa sana, na anytime muda wowote ambao pia mkinihitaji mimi, hii ni familia yangu, nipo.
Haina noma, haina noma mzee wangu.
Na shukrani sana Msiri na Wana.
Mimi nikushukuru sana mwanangu,
Shukrani sana. Shukrani sana.
Mboneka.
Boneka.
Boneka.
Boneka. Watu wengi huwa wanachanganya, sio M ni B.
Yeah, sure, yeah.
Yeah.
Boneka.
Ukitaja tu Mboneke unaenda Mbeya.
Unaenda sana Mbeya tena kwa mwanetu mwingine.
Nataka utaje Boneka hapo uende Mwanza.
Boneka, uende Mwanza au vipi? Shout out sana mwanangu, unafanya kazi nzuri na unagusa hisia za watu wengi sana.
Yeah. Shukrani sana.
Au vipi bwana?
Shukrani sana.
Hujaoa eh?
Shukrani sana. Bana, mimi nina familia kabisa.
Umeoa?
Yani jimbo lishachukuliwa kabisa. Mama Fishi huko ananisikiliza hapa.
Ishachukuliwa. Noma sana. Shout out to Mama Fishi. Bwana, Sato tutakuja kula hapo au vipi?
Haina shida, karibu sana bana.
Haina noma mwanangu.
Shukrani sana.
Bana, nilikuwa na John Elisha au vipi bwana? Tumepiga naye story more sana hapa au vipi? Unaweza kanicheki kupitia 0679664653. Bana DJ Sadi, Bana Chidi Benz anakuja, Elisha.
Naam.
Chidi Benz bwana anakuja.
Sawa sawa.
Kwa hiyo inabidi tumkaribishe. Una neno gani lolote la kumwambia Benzino?
Bana Chidi Benz mimi ni shabiki yake mkubwa sana, na pia achilia mbali mziki wake. Mimi ni mtu ambaye nafuatilia interview zake nyingi sana. Kwa sababu kuna elimu kubwa ambayo anaitoa na ni darasa huru kwa sisi vijana ambao tunakuja katika hali ya kuweza kujieleza. Sio kila mtu anaweza kujieleza na sio kila mtu anaweza kufanya interviews kwa sababu ya namna ambavyo tuna mapokeo na namna ambavyo tunataka kuzungumza. Lakini darasa analolitoa Chidi Benz ni darasa kubwa sana. Kwa hiyo mimi ni shabiki yake, achilia mbali kwa mziki wake, lakini pia kwa hiki ambacho anakifanya kwenye baadhi ya interview zake ni darasa tosha kwetu, na maisha yake yanatufundisha vitu vingi sana sisi vijana ambao tunachipukia.
Ushawahi kukutana naye?
Hapana, sijawahi. Face to face sijawahi.
Yuko njiani anafika muda si mrefu.
Basi hamna shida.
Au vipi bana?
Hamna tatizo.
Bana, DJ Sadi anarudi tena kwenye rula ya kumkaribisha Chidi Benz au vipi? Tumia message kupitia 06 79664653 au vipi? Mimi naitwa Juma Msiri au Msiri Brain au vipi? Mpaka time ya saa 12 kamili. Sasa hivi ni saa 10 kasoro dakika 10 au vipi? Twende tuka pay bill, tukirudi narudi na DJ Sadi. Noma sana.